Always wanasema kaa kijanja ili uweze kuwa mjanja, kiungo mshambuliaji wa entertainment. Sasa ujio wa ngoma ya Amanda, na ni ngoma mpya kwa dada yetu Zuchu. Of course imeweza kuleta negative impact kwa mashabiki wa Zuchu, yani asilimia 60 mpaka 70 ya mashabiki wa Zuchu tena wanaotokea Tanzania wameweza kukataa wimbo wa Amanda, lakini good work na good job kutoka kwa msanii kutokea South Africa ambaye ni Tyla ameweza kucomment na kuweza kumpongeza Zuchu kwa nyimbo nzuri. Of course tuweze kuongea uhalisia na ukweli ni kwamba kwa maadhi ya Tanzania na Bongo Flava yetu tunaamini kwamba wimbo wa Amanda wa Zuchu ni wimbo wa kawaida sana na asilimia kubwa, kwa sababu pia hata lugha iliyotumika ilikuwa ni lugha ya Kiingereza na hata miondoko ya beat jinsi ilivyokuwa imechangamka na kuonekana kuwa ni tofauti kabisa na radha ya Bongo Flava, watu wameamini kwamba Zuchu amezingua, yani moja kwa moja. Lakini tutoke huko twende kwenye international songs, na moja kati ya nyimbo ambazo kiuhalisia unaona kabisa kwamba imekaa ki international basi ni nyimbo ya Amanda. Yani watu watakataa bure na watamlaumu bure Zuchu, kwa sababu tumeweza kuangalia baadhi ya comment zimekuwa nyingi ni za matusi. Watu wengi wameweza kumkatalia Zuchu na kuona kwamba amezingua moja kwa moja, lakini kwa msanii kutokea South Africa ameona the best na quality ya kile ambacho Zuchu ameweza kukidedicate kwa mashabiki zake, ni kwamba ni nyimbo ambayo unaona kabisa kwamba hiyo inaweza ikawekwa katika proposal ya kushindanishwa katika baadhi ya zile nyimbo na top list hata kwenye upande wa Billboard chart. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani kwa kibongobongo nyimbo ya Amanda ni ya kawaida, lakini kwa soko la nje nyimbo ya Amanda ni kubwa kinoma noma, na ndio maana tunashindwaga kumuelewa pia hata msanii Diamond Platnumz, na ndio maana kuna watu wamekuwa wakimlaumu kwamba kwa nini aache mapiano, kwa nini amekuwa akifanya nyimbo ambazo kama zina miondoko ile ile, ngoma kama ya Show, Koma Sava na Down. Yani kuna baadhi ya mashabiki wanamuona Diamond ni mjinga, lakini wanashindwa kuangalia focus na malengo ya msanii kwenye soko lake la kimziki. Yani msanii sio lazima uangalie tu hapa hapa Tanzania kuwafurahisha mashabiki wa Tanzania, lakini ni lazima uwe na jicho lingine la kimataifa. Na naamini mpaka wimbo wa Amanda umeachiwa, manake watu walikaa chini waliopitisha, na WCB pia walihakikisha kabisa kwamba wameukagua na wameuidhinisha, na hata Diamond mwenyewe pia mpaka ameweza kusupport, manake mwenyewe pia ameona kuna kitu ndani yake ambacho mashabiki hawawezi kukiona. So tusilaumu bila ya kufikiria na kuona pia focus ya msanii ilikuwa iko wapi. Kwa hiyo cha msingi kama kawaida yetu tukutane kwenye upande wa comment, na mimi ni kiungo mshambuliaji wa entertainment King Misha Salman Talent, na hii ni Hatuboi Media.